Karibu na ujisikie huru Sheikh, karibu.
Ahlan wa sahlan, marhaba, jazakumullah khair wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum fi dunya wal akhirah. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khataman nabiyyin wa sayyidil mursalin walad Adam walad Adam walad Adam ajma'in. La fakhr. Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida wa qulu qawlan sadida wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allah wa iyyakum minan nar. Amma ba'd, ahbabi fillah, ikhwani, akhwati, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atakasike peke yake Mola wetu mmoja, al-ahad as-samad al-fard, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa kweli apokeke peke yake Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru kwa shukrani za dhati, ndugu zangu, shukrani ambazo hazina condition, shukrani ambazo hazifanani na viumbe vyote, shukrani kamilifu zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia ziada na rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyid walad Adam, mbora katika watoto wa Adamu wote, ndugu yangu, mbora katika viumbe sallallahu alaihi wasallam. La fakharan, alisema la fakharan, wala sijifakharishi mimi, nimepewa na Mwenyezi Mungu kuwa sayyid walad Adam, yani mbora katika viumbe vyote duniani sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli ahsan hadithi kitabullah, maneno mazuri ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenendo bora ni mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallama. Kila jambo lote katika dini lisiyokuwa na reference katika Qur'an wala Sunna, kwa kweli huyo ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu unampelekea mwenye nayo ndani ya moto wa Jahannama. Ndugu zangu, Allah tukinge na uzushi, pia tukinge na upotevu ya Rabbi, na tukinge na moto wa Jahannama subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ahbabi, wallahi kwa kweli katika maudhui ya leo kwa kweli na muda tunao subhanallah, lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kidogo kidogo, tuguse pale ambapo hapa tutakapowezeshwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mada nyeti na ni mada kubwa. Ya Rabbi, Allah tuwafikishe, mada nzito sana, ihtimamu bi umuri muslimina, al-ihtimam, umuhimu wa Muislamu kujihitamu masuala ya Uislamu, Muislamu kujihitamu masuala ya Uislamu. Ndugu zangu, Uislamu, Muislamu kujihitamu na masuala ya Uislamu, kufeel masala ya Uislamu na Muislamu ndugu yake kama Muislamu ndugu yake. Tumekuwa binafsi kwa kweli, mambo ya Mwenyezi Mungu hatuyajali ikhwani. Al-Islam, dini al-Islam ikhwani, huwa dinu rahma wal mahabba. Hii ni dini ya rahma, dini ya huruma na mapenzi ikhwani. Naam, dini ya mapenzi, dini ya huruma. Naam, dini tarahumu baina almuslimin, kuhurumiana Waislamu kwa Waislamu, dini ya kuhurumiana. Hii dini yetu Uislamu, dini nature kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio dini ya minyato, sio dini ya kubuni, sio dini ya kucreate. Hapana ndugu yangu, dini kutoka kwa Allah, kila kitu kimekamilika ndugu zangu. Ya Rabbi, dini ya mahaba, dini ya tarahum baina almuslimin, kuhurumiana wa taawun bainahum, na kufanya taawun na kuwa na reconciliation baina yenu, baina ya Waislamu, kusaidizana, taawun ala albirri wattaqwa, kusaidizana kwenye mambo mazuri mema ya uchamungu, Waislamu kwa Waislamu, Muislamu kwa Muislamu, na Muislamu katika Uislamu wake iko na kazi kubwa sana ndugu zangu. Waislamu tunasali, tunahiji, tunatoa zaka wenye uwezo wa zaka, tunatoa sadaka wenye sadaka ndugu zangu, tunaswaumu, kila mtu anafanya amali zake binafsi, lakini fi'l mutaaddi, af'al mutaaddi, matendo ya kuendelea ndugu zangu. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu Uislamu wako, uliufanyia nini Uislamu? Uislamu uliufanyia nini? Swala hili kwa kweli kila Muislamu awe tayari mbele ya Mwenyezi Mungu kuulizwa swali hili na kulipatia jawabu.
Uliswali, ulihiji, ulikwenda Maka, ulitoa saka, ukatoa sadaka, ukaswaumu, ukafanya kadha wa kadha. Anta kajumaa, wewe kama Muislamu. Lakini Uislamu, donate yako ipi? Donation yako ipi katika Uislamu? Ulifanya nini kuhusu Uislamu? Hata ndugu yako Muislamu humjali, wala humjali ndugu yako Muislamu kwa ile rabit ya Uislamu, kile kinachowakutanisha kama Uislamu, ndugu zangu, wala hatuoni kuwa ni neno wala ni jambo wala ni muhimu, ndugu zangu. Hadha kullaha mushkila, ndugu zangu. Haya ni matatizo katika umma wa Kiislamu. Jamii kwa kweli tumekwaya, jamii tumekwenda hovyo, jamii tunahangaika, jamii tumedhoofika, jamii tumekuwa madhaifu, jamii tumekuwa kama vile jeshi lisilokuwa na kiongozi, ndugu zangu. Kwa nini sisi jamii ambao ndio jamii bora, ndugu zangu, kuntum khaira umma, kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi, niye ndio umma bora ambao tulikutoeni katika binadamu wote, umma bora, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ta'muna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi, mnaamrishana mema nyie umma na mnakatazana mabaya, na nyie mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mnamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, nyie umma bora. Lakini ndugu zangu, tumekuwa kama umma ambao hatuna thamani kwa kweli. Hii ni kweli? Hivi ndivyo tuliandaliwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Si kweli ndugu zangu. Turudi nyuma ndugu zangu, wapi tumefeli Waislamu? Wapi tumefeli kama Waislamu ndugu zangu? Ili turuke vizuri. Ahbabi ikhwani, fa'lamu, jueni ndugu zangu, anna rabitatu dini, rabit kinachotuunga katika dini ndugu zangu, huwa aqwa wa a'zam, ni kikubwa sana na ni muhimu sana na kina nguvu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko rabitatu nasab, kuliko kile ambacho kinatunga katika damu, katika ukabila, inara nuboko, ndugu yangu mrefu na mfupi, ndugu yangu, kile kinachotukutanisha ndugu zangu, rabitatul imaniya, rabitatul islamiyya, kuungana kwa ajili ya tauhidi ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya la ilaha illa Allah ni bora kuliko kuungana kwa ajili ya nasab, kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya mataifa ndugu zangu, kwa ajili ya hivi ya marangi. Hapana ndugu zangu, sisi hayo twala hivi twala vilengeye, sisi tunakutana, sisi tunaungana, rabita yetu ni rabita ya la ilaha illa Allah, umoja wa tauhidi, rabitatul islami ndugu zangu, umoja wa Uislamu, umoja wa tauhidi, umoja wa kumwahida Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Lakini huyu ndugu na umoja wa damu na umoja wa makabila na umoja wa marangi na umoja wa urefu na ufupi, huyu kwa kweli siku ya Kiyama itakuwa ni majuto ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, anasema huyo ndugu wa damu ndugu zangu unaishana tu wakati Israfil atakapopuliza paragumu ndugu zangu. Akipuliza paragumu tu, ule umoja wenu, mapenzi yenu, na ndugu wenu unakoma, unasimama, una stop kabisa. Kama Allah Ta'ala, Allah anasema katika Qur'an, uone kwamba umoja wa Uislamu, umoja wa dini ndugu zangu, kushikamana kwa ajili ya dini ni bora na ni muhimu kuliko kushikamana kwa ajili ya ukabila ndugu zangu, kwa ajili ya ukabila na mataifa ndugu yangu. Qala Allah Ta'ala, fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Fa idha nufikha fi ssuri, itakapopulizwa paragumu, itakapopulizwa parapanda siku hiyo, Israfil akaamrishwa puliza paragumu, parapanda itakuwa vya aina mbili. Ya kwanza, ya kila kitu kinatoweka duniani kinakufa, ya kwanza. Ya pili, kila kitu Mwenyezi Mungu anakipa uhai, kinasimama. Kwenda katika mahshari, kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. Kama ni kheri, chukua kheri yetu Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa watu wa kuume, na kama ni shari Mungu atulinde ya Rabbi, watu wanakwenda kupata shari zao katika mkono wa kushoto ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atulinde na hao watu ya Rabbi. Wa idha nufikha fi suri, Mwenyezi Mungu atakapoamrisha akapuliza paragumu parapanda moja tu, fala ansaba bainahum, Mwenyezi Mungu anasema undugu wenu hapo umekoma, fala, hakuna tena. Fala ansaba bainahum yauma idhin wala yatasaalun, wala hakuna atakayeuliza mwingine. Baba haulizi mke, mke haulizi mume, mtoto haulizi baba, kila mtu nafsi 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 yako ndugu yangu, isipokuwa tu waumini peke yao, watu waliokaa pamoja, watu waliokutana wakasaidizana, wakapendana kwa ajili ya la ilaha illallah, wakapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaungana kwa ajili ya tauhidi. Lakini watu ndugu yangu, haya wanayaacha ndugu yangu, wanayaacha, wanakuwa wanakaa ni mambo ya maregio na matribi, tribalism Tribalism, kukaa na ukabila na nini na unara na uboko na nini na nini, ndugu yangu, haya kwa kweli hayatatufaa siku ya Kiyama, ndugu zangu. Ihtimam, kujihitamu na masala ya Uislamu na masala ya Waislamu, ndugu zangu, na Uislamu bikamiliha kwa ujumla, kwa ujumla, ndugu yangu Muislamu, kwa kweli hamuoni kama tumefeli? Hamuoni kama tumefeli kiasi kikubwa, ndugu zangu Waislamu? Tumefeli sana ndugu zangu, wallahi tumefeli sana ndugu zangu Waislamu. Naam, Waislamu tumekaa ni wachuki, tumekaa ni kuchukiana, tumekaa ni kutiana mabifu, tumekaa ni husda baina yetu. Tumekaa kwa kweli hata sisi wenyewe kwa wenyewe hatusapotiani ndugu yangu. Muislamu Mwenyezi Mungu akimpa neema akamruzuku ndugu yangu, anaita ndugu zake, njooni tushirikiane, badala ya kuja kutafuta maisha, kutafuta namna watakavyojisaidia, kumbe wanakuja kukuchimba tena wewe ili wakudidimize Muislamu ndugu yangu. Na wewe umewatoa katika upovre, unawatoa katika uchokora, unawasaidia kwa kuwapa ajira ili wajisaidie, huku wako wanakusukia na kufungia njama ndugu yangu, ili wakudidimize ndugu yao Muislamu. Ndugu yangu, tunakwenda wapi sisi Waislamu ndugu yangu Muislamu? Watu wanakuwekea ni vijembe, tunawekeania ni vijembe tu, rungu mbaya, husuda, uchafu wa nafsi. Tumekuwa nini sisi Waislamu? Tunakufa nini ndugu zangu Waislamu? Inzigo hiki, uchafu wa nafsi wa nini ndugu yangu Muislamu? Mungu amemneemesha, amepata riziki kwa kushughulika na kuhangaika huku na kule, ndugu zangu, unakuja unazuiliwa ndugu yangu, anakuambia hapana, huyo pesa atazitoa wapi? Huyo hatazitoa wapi? Eti ni Freemason. Huyo ni Freemason tu, mtizame vizuri huyo. Wala mwingine, huyo tizama vizuri, uzungu la unga huyo, hakuna kingine. Muislamu anachoka, Muislamu anahangaika, yuko maboda, analala usiku kucha, yuko anapita usiku, anatafuta riziki ya halali. Muislamu halali yuko barabarani, maboda na maboda, lakini kesho unasikia unazuriwa ndugu yangu, oh, zungu la unga nini? Chuki. Tumkomeshe, tumstop katika maendeleo. Sasa unamstop ndugu yako Muislamu katika maendeleo, nani atakayekusaidia? Nani atakayekufaa? Nani atakayekunusuru kama Muislamu ndugu yangu? Sisi wenyewe kwa wenyewe tunawekeana mapadlock, tunawekeana makufu, tunawekeana maroho mbaya ndugu zangu Waislamu. Haya sio katika maadili ya dini. Tazameni wengine, tazameni hizi itikadi za kikafiri, sio itikadi za Kiislamu ndugu zangu, itikadi ambazo wao wenyewe mutashattitin, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Ukiona utafikiri ni wamoja, kumbe nyoyo zao ziko tofauti, ziko tofauti kabisa. Lakini wakati wa kutusambua na kutusambaratisha wanaungana, lakini wakati wa yao wanatofautiana ndugu zangu. Tizama wanavyofanya ma organization yao madogo madogo, wanapeana vya kupeana, wanasaidizana wao kwa wao, hata katika washehe wao, makasisi wao, wareveranda wao, mabishop wao, wanawathamini kiasi kikubwa. Lakini hata sisi katika jamii yetu ndugu zangu, Muislamu maamuma na shekhe wake Muislamu, shekhe wake, mwalimu wake, ustadhi wake, imamu wake, mashallah, utafikiri anamsibu saida, ni kama vile anamwinda, ni tunawindana. Maamuma anamuwinda shekhe, ameaje, aitakuwaje? Maamuma anamuwinda ni kama vile simba inavyowinda mbuzi ya pori, kambuzi kapori ka antelope. Ikhwani, mahadha, unawindwa, unatizamwa. Amekuwaje? Amekuwaje? Eko mkinga, amekinga amepata aje pikipiki? Alafu pikipiki ametoa. Leo amepata aje gari? Tizama vizuri, ametumalizia pesa za msikiti, ametumalizia. Wengine sivyo ndugu zangu, wengine mpaka wanafika kutoa, wanatoa ichichumi dixieme katika maisha yao, katika uchumi wao. Haya ni hizi ni za bishop, hizi ni za reverend, hizi ni za kasisi wetu, hizi ni za mwalimu wetu. Mwalimu ana change gari anavyotaka, mwalimu anafanya anachokitaka, mwalimu anawapa, ndo mwalimu wao, wanamuhitiramu, wanamuheshimu. Sisi imekuwa nini jamii yetu? Tumekuwa nini sisi? Tumekwama wapi ndugu zangu? Tutaendelea vipi? Mambo ya msikiti hatuyajali, mambo ya Mwenyezi Mungu hatuyajali, maendeleo ya Kiislamu hatuyajali. Yote tumeyamtupia mwalimu, tumeyamtupia shekhe, abebe atue, shekhe abebe atue. Ndugu yangu Muislamu, Allah atakuuliza siku ya Kiyama, umefanya madha amilta, umefanya nini kwa sababu ya Uislamu? Umeudoneti kitu gani Uislamu wewe kama Muislamu? Sio vyangu, ni vya nani? Eti ni vya Waarabu. Wewe naye, wewe ni chokoraa, wewe ni mtembei, wewe ni nani? Wewe ni ngenzi, wewe ni mtembezi katika dini.
Wewe ni mtembezi katika dini. Masala ya msikiti, masala ya taasisi ya msikiti wenu, nani aulizwe? Nani aulizwe? Shekhe. Umeme aulizwe shekhe, kashfa wakaulizwe shekhe, maji ya msikiti akaulizwe shekhe, kufanya renovation ya msikiti akaulizwe shekhe. Yani kwenda uchafu wetu tunapeleka adabuni, shekhe ndo akatafute gari. Waislamu, ihtimam, kujihitamu na masala ya Uislamu. Uislamu ndio katika dini, ndugu zangu, ndio katika dini. Haya ni masala yetu, tunalazimika, ni wajibu, wala sio lazima tutangaziwe. Sio lazima kuweka matangazo msikitini mara tano kwa siku. Ya nini? Matangazo ya nini? Ya nini? Na Muislamu analazimika, hiyo ni haki kwake, ni wajibu kwake. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatuuliza. Tizameni rabit ya Uislamu na Muislamu ndugu yako. Allah anasema katika Qur'an, anasema innamal mu'minuna ikhwa, waaminifu wote ni wandugu, waaminifu wote ni ndugu mmoja. Unasikia ndugu yangu? Acha sasa umoja wa makabila, chama cha umoja wa makabila. Umoja wa makabila wa nini ndugu yangu? Umoja wa makabila wa nini? Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona katika chama chetu hichi, mashallah, association yetu Bega kwa Bega. Hii inatupa nini? Bega kwa bega, nani na nani? Wana ndugu hawa walizaliwa mama mmoja wao mmoja, bega kwa bega, kalimatu tauhid. Wameungana kwa kuungana kwa Uislamu na tauhidi ndio imewaunga kufanya jambo kama hili. Mungu akubarikieni na Mungu akuwafikisheni na Mungu akuwekeni katika mizani ya mema siku ya Kiyama, kuona mmeunga umma, mmeunga jamii ya kike na ya kiume kwa kalimatu tauhidi, kalimatu la ilaha illa Allah, association bega kwa bega. What do you mean by bega kwa bega? Hii inatuonesha nini ndugu zangu Waislamu? Tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja kabisa, tuwe wamoja ndugu zangu Waislamu, tupeane support ndugu yangu. Hata ndugu yako Muislamu umenitangulia yapi, anafungua ka shop, anafungua kamuradi, Waislamu badala ya kumsupport, wallahi wote wanamkimbia, wanakwenda kwa asiyekuwa Muislamu. Sema huyo mwache, mwache afunge kazi, afunge kazi Muislamu ndugu yangu. Mpaka Muislamu anafunga kazi, Muislamu ana collapse, Muislamu anaomba kabisa. Na wangemsupport ni sisi Waislamu, tukampa nguvu ndugu zangu. Hawa makafiri wote wako wanasapotiana, micro project ndio wanafanya ndugu zangu, wanauza maziwa, wanafanya hivi, wanafanya kila kitu, wanapewa mtaji huku na kule. Sisi tuko wapi? Umma wa Kiislamu tuko wapi? Umma wa Bujumbura, wa Burundi tuko wapi? Ndugu zangu Waislamu, mbona tumelala? Innamal mu'minuna ikhwa, Mwenyezi Mungu anasema waaminifu wote ni ndugu. Ndugu zangu, naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, ndugu zangu, nakumbuka aya hii Surat Al-Zukhruf, aduwwun illa almuttaqin, al-akhilla, al-akhilla, wapenzi. Ma maana hadha? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu sadaqa, kullu sahaba, kullu sadaqa wa sahaba li ghairi llahi fa innaha tanqalibu madha? Tanqalibu adawa. Huyo ambaye atakayekuwa ni sadaka, mpenzi, sahaba, rafiki, li ghairi llahi, asi mkapendana kwa ajili ya chakacha, mkapendana kwa ajili ya kitchen dawa, mkapendana kwa ajili ya kitchen sijui manini, mkapendana kwa sababu ya kigodoro, mkapendana kwa ajili ya dunia, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tanqalibu al-adawa, siku ya Kiyama utageuka uadui baina yenu, illa almuttaqina, isipokuwa waliopendana kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ndio watakaa fi sururi almutakabilin, katika viti, katika mafutei wakitizamana face to face, mutakabilin. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao ya Rabbal Alamin. Hawa ni watu walipendana kwa ajili ya tauhid, wakapendana kwa ajili ya tauhid, wakapendana kwa ajili ya kuswali, wakapendana kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, sio kwa ajili ya kisoro, sio kwa ajili ya zuna, sio kwa ajili ya kunywa kahawa, sio kwa ajili ya TV na kasusi. Ndugu yangu, watu wanapendana kwa kasusi, wanapendana kwa ajili ya TV, kusema uongo na usutwa. Hapana ndugu yangu, na kuja kuchoma wengine, kukaa mnasengenyana, tunaumizana ndugu zangu Waislamu, tunatupiana vya kutupiana. Allah tuhifadhi ummati lislami, tunatupiana vya kutupiana, tunatupiana uchawi, tunatupiana hivi mapese, mamulongwe, wewe matatizo. Mungu atuhifadhi Rabbi. Allahumma hifadhi ummati lislam, Allahumma hifadhi ummati lislam. Mwenyezi Mungu tuhifadhi, hifadhi ni yako subhanahu wa ta'ala. Tumefeli wapi Waislamu? Tumefeli wapi?
Ubaya wa nini? Kila mtu na haki yake, kila mtu na riziki yake. Hayo mpaka yamekwenda, mpaka hata vijana wetu wametoka wameenda abroad, wamekwenda nje, zile zile tabia zetu za hapa wamezihamisha nje. Tunafikiri kama mkifika huko ya Rabbi mtabadilika, watu wabadilike, watu wawe ni wamoja, watu wawe na system kama system iko West African, watoto wa West African, wa Nigeria au watu wa Senegal, wa Guinea Bissau, Guinea Conakry, watu wa Mali, watu wamekaa ya Rabbi, watu wamekaa pamoja Sheikh. Japo kuwa kuna fikra hawatofautiani, lakini watu wamekaa pamoja, wanaheshimu mashehe wao, wao kwa wao, jamii wanaheshimiana, kwa sababu jamii imejenga kwenye nini? Kwenye elimu, kwenye elimu ya dini, kwenye elimu ya dunia. Ndugu zangu, elimu ni asasi, elimu ndio msingi kwa kweli. Wallahi tunajifunza sana na vijana wa West African, ndugu yangu, kwa wale ambao wanaishi kama jamii. Jamii unaiona utafikiri ni wa sehemu moja, ni wa baba mmoja, lakini wanaungana kwa tauhidi tu, ndugu zangu. Tauhidi, vijana wadogo miaka 14, miaka 16, miaka 20, watoto wa vijana kabisa wako na mathna wa thulatha wa ruba, wameoa wanawake wawili, watatu, wanne. Muislamu tumeikaa sisi, tumeikaa kutizamana tu, ni tumeikaa ni kuumizana, tumeikaa hakuna takadum, hakuna amelioration yoyote, hakuna maendeleo ndugu zangu, chuki baina yetu. Ila mata mpaka lini ndugu zangu Waislamu? Tunakwenda wapi? Tunaelekea nini? Tunaelekea wapi jamii yetu ya Rabbi? Jamii ya Burundi tuna nini sisi ya Rabbi? Tumwombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tutubie makosa yetu ndugu zangu Waislamu, tuwe sawa, tuelewe kama sisi ni jamii bora, ni jamii ambayo kwa kweli tujitambue, tujielewe kama tunapaswa ku think again, tukae tufikiri vizuri ndugu zangu, ili turuke vizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa kweli tumefail sana ndugu zangu, wallahi tumefail. Uone masala ya Uislamu na kuambieni, mnaona watu tunaingia msikitini, unaingia msikitini unakwenda kukonsome, alafu unatoka free. Kila kitu unakitaka ukikutana kiko sawa. Unaingia tu alafu unatoka free. Unaingia unahudumiwa na mfanyakazi, unahudumiwa na security, unahudumiwa viatu vinachungwa, unakanyaga sehemu safi, unakwenda adabuni, unakutana pako safi, kila kitu kimewekwa, unamaliza mashallah usafi wako vizuri alhamdulillah, unatoka unakwenda sehemu ya udhu, sehemu safi, unamwaga maji, unaingia msikitini ndugu yangu Muislamu kabisa, unapata upepo, unapata umeme usiku, unaswali kwenye kapeti safi, kila kitu safi, unaleta consommation alafu unatoka free. Unatoka free without anything. Tunataka shekhe kazi yake akae tu Waislamu, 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 Waislamu. Ma hadha? Udhalili gani huyu ndugu zangu? Udhalili gani huyu? Haya sasa ni ya nani? Na hii umeviachia nani? Na nani atakayerekebisha hivi? Shekhe ni vya shekhe. Silime ndio msikiti ndio unaharibika, msikiti ndio unazeheka, msikiti ndio unasujudu, msikiti ndio unatoa unarukuu, msikiti ndio unavuja, msikiti ndio hakuna maintenance, msikiti ndio hakuna hiki, msikiti ndio hakuna wakfu, hakuna chochote cha kusaidia masjidi. Watu wanakaa shida, maimamu hawalipwi, mashekhe hawalipwi, mashekhe hawalipwi, maadhini hawalipwi, walimu hawalipwi, wafanya usafi hawalipwi. Service gani ndugu zangu? Service gani hiyo itakayedumu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu? Service gani mnataka ndugu zangu? Watu wafanye nini? Watu wafanyie nini ndugu zangu? Umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu, tujifikiri vizuri ndugu zangu, ili tuweze kuruka vizuri ndugu zangu. Ihtimam, kujihitamu na masala ya Uislamu huwa ni ya kwako, ni ya kwangu, ni ya kwetu. Tunalazimika kama jamii ya Kiislamu, unalazimika kila mtu kwa wasaa wake, kwa kile Mwenyezi Mungu alichomkirimu, kwa kile Mwenyezi Mungu alichomruzuku. Aliyokuwa katika ngazi za juu lazima utaulizwa katika Uislamu wako ulifanyia nini. Mfakiri aliyokuwa ni mtu ni masters ama ni mwalimu katika shule, Uislamu umefanyia nini? Aliyokuwa katika idara yoyote, Uislamu wewe umeufanyia nini? Aliyokuwa katika sehemu za media na nini, Uislamu wewe umeufanyia nini? Aliyokuwa katika udakta na unani na nini, wewe ni dakta, Uislamu ufanyia nini katika udakta wako ndugu yangu wewe? Naam. Umefanyia nini Uislamu? Donate gani ambayo umeitoa katika sehemu zako zote na department zako zote kama Muislamu? Kama Uislamu umeufanyia nini? Umechangia nini katika Uislamu wako? Maendeleo yako wapi ndugu zangu? Mustawa wa nchi kabisa. Tunashindwa hata watu kukaa wajifikiri, tuwe na mfumo wa elimu ya kisasa Waislamu. Tuna umaskini huyo kweli? Hata shule la kisasa Shule la dini nzuri, mawadi diniya, syllabus ya dini na syllabus ya kizungu safia, wa tahfidhi alquran, kama ndugu zetu ambao wanaendelea East Africa, Uganda. Ndugu zangu, tumekosa nini sisi? Walimu tunao, kila kitu tunacho, lakini moyo hatuna. Hatuna moyo wala hatuyahisi. Jamii itakwendaje ndugu zangu? Jamii itakwendaje katika sura kama hiyo ndugu zangu? Allah tuwafikishe ndugu zangu. Hatujachelewa, tukiamka tunaweza. Tukiamka tunaweza ndugu zangu, lakini tufikirie, alafu tuanze kuwa tuna think, kila mtu ahisi ya fila ya masala ndugu zangu, fila ya masala, feel, ujue kama Uislamu unakudai, unajifisha na kujifisha eti vitu ni vya Waarabu. Waarabu ndio wanatengenezaga hivi vitu, sio sisi. Sisi hatuna Waarabu. Misaada, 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 wafadhili, wafadhili, wafadhili wa nani? Wewe sio mfadhili. Wafadhili ni sisi na vitu vyetu sisi. Hakuna mfadhili yoyote atatoka nje aje akutengenezee, akupelekee uchafu wako ambao umekidhi haja. Hakuna mfadhili atakuja kutengenezea akulipie maji ambao umekonsomea wewe kakutawala. Hakuna mfadhili atakuja kuwekea cash power ambao umekonsomea wewe mwenyewe, umetia umeme wa kusaidia na kupata hewa na kupata climatizer au umepata fani nzuri. Nani atakulipia kama sio wewe Muislamu? Kama sio wewe mwenyewe, nani atakulipia ndugu zangu Waislamu? Waislamu, Mwenyezi Mungu atatuhoji na atatuuliza kuhusu Uislamu wake ndugu zangu. Tuungane ndugu zangu katika kuitetea dini na kuhudumia Uislamu ndugu zangu, na baina yetu tupeane nguvu ndugu zangu, ili tupande ndugu zangu, tupande. Sikae jamii ya papa saidia, papa saidia, papa saidia mpaka lini? Sisi ni wa kuomba, lakini sisi ni wa kuomba Waislamu kwa kweli, tunakaa tunaomba. Sisi ni wa kuomba, jamii ya Kiislamu, jamii ya mwisho, tunajiona kama ni wa mwisho sana, na tuna kila kitu. Wasomi tunao, vijana wetu wamesoma kwenye section zote ndugu zangu. Tumefeli wapi? Tuna tatizo gani sisi kama Waislamu ndugu zangu? Mwenyezi Mungu atuwafikishe ndugu zangu. Allah, Mtume sallam anasema katika hadithi ndugu zangu, anasema mathalul mu'minina, anasema fi tawaddihim, anasema mathal, mfano wa mwaminifu katika na ndugu yake mwaminifu katika nini? Fi tawadihim, katika wadi, katika mapenzi. Muislamu mwaminifu ni mwaminifu, ya Rabbi, mapenzi wanavyopendana ndugu zangu. Naam, mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim, na kuhurumiana baina ya Muislamu na Muislamu. Naam, wa tarahumihim, naam, wa taatufihim, na kuwa na huruma baina yao, na kuwa na upole, taatufihim, na upole baina ya ndugu yako Muislamu na wewe Muislamu, upole baina yenu. Naam, mathalul jasad, ni kama vile mwili mzima. Sallam anapiga mfano, kamathali jasad, ni kama vile mwili mzima, idha shtaka minhu udhu, mwili mzima ukipatwa na tatizo ka kidole kamoja tu, ka kidole gumba ka mwisho au ka chini ya mguu, ka kidole tu, Allahu akbar, tatizo tu ukipata ka kidole kakaumwa, udhu kiwango kimoja, tadaa lahu sairi ljasad, mwili wote unapata matatizo, unapata athari, unapata homa. Jasad bisahr wal humma, bisahr wal humma, utakaa tongo macho, utakaa unapiga kelele usiku mzima. Kwa nini? Kakidole kananiuma, jino linaniuma, jino linakuuma, lakini inaumisha mwili mzima ndugu yangu. Mwili mzima unauma kwa sababu ya jino, mwili mzima unauma kwa sababu ya kakidole. Hii ndio Mtume anapiga mfano kama Muislamu mwaminifu na mwaminifu ndugu yake wanavyokamatana, wanavyoungana kwa kupendana na kusaidizana na kuhurumiana na kunusuriana na kuhifadhiana, ikhwani, ndugu zangu Waislamu, na kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu, tuache kupendana kwa sababu ya uovu, kupendana kwa sababu ya kuungana kwa ujinga ndugu zangu. Mashoga na mashoga wanaungana, washoga kwa kudanganyana ndugu zangu. Tie ndio anampaga akili mume wako asiwe mke wa pili, shoga yake nifanyaje? Itanampa akili, itanampa akili afanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe siku ya Kiyama, siku ya Kiyama mtageukana, wallahi mtageukana, kwa sababu upendo wenu umejenga kwenye batil, sio upendo wa tauhid, sio upendo wa la ilaha illa Allah. Hamkupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama itakuwa kwa kweli hala hasara ya Rabbi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallam anasema katika hadithi, nafikiri inshallah itakuwa ni kilele cha kumalizia darasa langu hili ndugu zangu. Mwenyezi Mtume sallam anasema katika hadithi, anasema qala sallam, anasema man asbaha la yahtamu bi umuri almuslimin falaysa bimuslim, yule ambaye ataishi katika maisha yake hajihitami masala ya Uislamu, masala ya Uislamu, la yahtamu bi umuri almuslimin, hajihitamu na masala ya Waislamu, hajihitamu na masala ya Uislamu na Waislamu, falaisa bimuslim. Mtume anasema huyo sio katika Muislamu, sio katika Waislamu, sio Muislamu. Ndugu zangu, tujihitamu na masala yetu, tujihitamu na masala ya dini yetu, tujihitamu na maendeleo ya dini yetu kama Waislamu. Tukae chini ndugu zangu, tupange future, maendeleo ndugu zangu ya dini yetu, ya vizazi vyetu, ya future yetu ndugu zangu. Tuache athari njema duniani. Tutakwenda, lakini story haitokufa, story itabaki ndugu zangu, story haifagi. Naam, Mwenyezi Mungu, story haiuagi, story haipoteagi. Watabaki wanakutaja imma bihasana au watakutaja kwa wema au kwa uovu. Mwenyezi Mungu atulinde Rabbi, tangazo kwa wema ndugu zangu. Mwenyezi Mungu mwezi wa kila jambo ya Rabbi atuwafikishe kwa anayopenda na anayeridhia. Ikhwani, ndugu zangu, inshallah naktafi bihadha, tosheke na haya machache ya siku ya leo biidhnillah, ambayo yanaambatana na Muislamu kujihitamu na masala ya Uislamu ndugu zangu, hata na Waislamu nduguye ndugu zangu, tuwe wana ndugu, tuwe wapende ndugu zangu, tuchunge Uislamu wetu ya Rabbi, tuungane katika kuendeleza Uislamu kama Waislamu. Ya akhi, msikiti tulioachiwa na wababu zetu, tukaachiwa na wazee wetu, gisi ulivyo ndivyo ulivyo ndugu zangu. Aliyoweka platform 1995 na 2000 mpaka leo hakuna taghyir, hakuna mabadiliko. Rangi ya miaka 6 iliyopita, miaka 10 mpaka leo, Waislamu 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 kweli, eti watajijua, watajijua, na wao utaulizwa, kila mtu ataulizwa ndugu zangu, madha amilta, umefanya nini kuhusu Uislamu wako kama Muislamu? Inshallah, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa napenda na ridhia inshallah taala. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an nastaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh. Barakallahu fikum.
Wa fikum barakallah, jazakallahu khair.
Naam. Sheikh Kudra hayupo?
Naam, karibu karibu Mwamgongo.
Ah, jazakallahu heri Sheikh Kudra. Naam, shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Shehe, kwenye kabla ya swali nataka nikunge mkono la jazakallahu heri kwanza kwa darsa lenye kusisimua Shehe, linasisimua wallahi, umeongea yote. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wallahi hayo umeyasema. Nafikiri darsa la wiki iliyopita kwa Sheikh Kudra hapa niliyaongea hivyo hivyo Sheikh, utafika kama unaninukuu na ulikuwepo. Uislamu wetu Sheikh, si hapo nyumbani tu, sio hapo kwetu Burundi, wallahi, hata hapa Ulaya Sheikh, hata hapa Ulaya.
Allahu akbar.
Yani sisi Warundi tuliotoka Burundi, haimaanishi Mkongomani, haimaanishi Mnyarwanda, haimaanishi Mrundi.
Subhanallah.
Sisi wote tumetoka Bujumbura Sheikh, ni hayo hayo. Ye tunajizalilisha Sheikh, wa makabila yote yako hapa ya East Africa au wa Somalia, wakija Sheikh, hata wanapanga kachumba kanaenda kanapanuka mpaka wananunua. Twasha wa Morocco sasa kasema ni Waarabu, hakuna wanaanza pole pole, lakini sisi Warundi wa Burundi sijui tumekwama wapi, tumefeli wapi, sisi tuna nini she? Hata hapa Ulaya hadi leo she tunazungumza, Sheikh Kudra hapo ndio kiongozi wangu, aseme ni wapi kuna msikiti wa Warundi Belgique, Holande, Ufaransa, Sweden, Swiss, Uingereza, waumini tumejaa, hakuna sheti ewana ule pale msikiti wa Warundi hakuna.
Allahu akbar.
Tunasali misikiti ya Wamaroko, ya Wapakistani, ya wanani. Kwa nini hata chumba tusipange tukasema hiki bana msikiti wa Warundi huyu, wanapanga hata hapa wanaanzaga ni kupanga shehe, hakuna wallahi. Warundi wa Ulaya nikisema hata hapo wa nyumbani kidogo hali inakuwa ngumu. Wapa Ulaya she, hapa hakuna maskini mkimbizi, ndio tukasema tunazidiana tu hali, tunazidiana, lakini hakuna sijui tunafanya nini.
Sisi tunafanya kabisa katika hii Ulaya. Hasa huku Ulaya neema zimejaa huku. Matibabu bure, malazi bure, chakula ndo kabisa, mavazi ndo oho, tunashindana kidunia, tunajenga dunia. La ajabu shehe, watu wanajisifia. Mimi na miaka 30 Ulaya, nina miaka 20 Ulaya, nina miaka 15, yani duniani ana miaka hiyo na ni dunia. Je, ahera una muda gani? Umepeleka nini ahera?
Allahu akbar.
Tunatia aibu Warundi, tunatia aibu. Kila siku vikao, vikao Kongereza walifanya mpaka mimi nimewasikia mtu anasema mimi siingiai kwenye kikao vikao vyenu Daisha. Kwa nini? Tunakaa viongozi wanatuletea mada hii na hii. He, ile mada inakatika inaisha. Mara hivi, mara hivi, hakuna misikiti ya sisi Warundi. Tunaongelea Burundi tulokuwa katika hizi nchi za kimagharibi. Barakallahu fikum Sheikh. Chanishi hapo na wengine waweke fi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum ya mama, barakallahu fikum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani wiki jana sikuzungumza chochote. Mada ambayo ilikuwa ni mfano wa hii mzee wetu Sheikh Salum Kirungi, Sheikh Salum Isa, mufti wa amiri wa zamani, pia tulikuwa naye wiki jana Sheikh.
Naam.
Kabisa katika mambo sala muhimu ambayo alizungumzia ilikuwa ni kuhusikana na mambo kukadimisha masala ya umma kabla ya suala la mtu mmoja, ndio ilikuwa maudhui yake.
Naam. Mashallah, tabarakallah.
Wallahi, katika mambo ambayo dada yetu alizungumza hapa, Mama Mgwagwa, ni masala muhimu, miongoni mwa maajabu makubwa ambayo sisi Waislamu kutoka maeneo ya nyumbani, nikisema hivyo tu itakuwa inaeleweka tu, acha nifunge funge.
Naam.
Maeneo ya nyumbani, kwanza katika masala muhimu, sisi ndio ambao tuna, yani naweza nikasema nitumie ile hadithi ya Mtume, baadhi yetu wengi ni mafatihu shari wa maghalikul khair.
Allahu akbar.
Mtu nakutana anataka aziwie haki afungue shari. Siku za nyuma tulikuwa mpaka tulienda kusapoti hiki kitu Belgique, Sheikh. Mimi nilikuwa katika watu ambao walikuwa invité kuhusikana na swala la sensibilisation hiki kitu. Subhanallah, fanya renyo pale na hamasa zikaonekana, lakini leo kama leo nadhani ile fikra ni kama ishazikwa.
Naam.
Plani zilioneshwa gisi msikiti utakuwa, markazi itakuwa, vitu vya kisasa na nini, lakini mpaka leo tunazungumza sina sweet ya kile kitu. Baadaye unakuja kusikia palitoka vurugu, baadaye unakuja kusikia palitokea haya na haya.
Allah.
Haya ni masala ambayo sisi tunajaribu kupambania umma tuwe kitu kimoja, lakini kuna baadhi ya watu ambao sijui yani leo unapambana watu wa kitu kimoja, panakuja wengine wanataka wavunje. Sijui hali itaisha lini, sijui hali katika jamii yetu itaisha lini kabisa. Kumbe jambo ambalo liko hapa ni
Uchafu wa roho mbaya, roho mbaya, uchafu wa nafsi.
masala ambayo leo tunapenda kuyazungumzia. Ubinafsi kwanza ulikuwa mwingi, na hata hivyo hivyo leo kujua kwamba mimi nimejitolea katika swala zima la kusema kwamba mimi nitasimamia masala ya Waislamu, lakini ni kina nani ambao wameshajitolea kushughulikia swala hilo la kusema kwamba kama ni michango tukubaliane Europe nzima, tuseme bana, kama ni tunasema msikiti utafutwe kama ni Belgique, Europe nzima Waislamu tuchangie. Kundi linatoka hapo hapo, Sheikh, unasikia bana, wale watakula hela, wale ni hivi, wale ni hivi. Yani maendeleo yetu subhanallah, mpaka msikiti wenyewe ulikuaga, ulifungwagwa.
Hiyo ndio ugonjwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar,
Tulikuwa na msikiti tunajivunia wa Waislamu, msikiti wa Waislamu Belgiki, lakini ulifungwa, msikiti ulinyang'anywa ukafungwa.
la ilaha
Waliotangulia hapa wanajua historia zaidi.
illa
Kwa nini sasa? Fitna, majungu, hatumtaki huyu tunamtaka huyu.
Allah, raji'un.
Maamuma wanataka wachukue mambo wawapeleke mashehe. Maamuma ndo anataka watengeneze, maanake maamuma ndo ampangie barnamiji shehe. Hata kama tunasema tunataka baadhi ya wale ndugu zetu wengine maamuma ambao wanafuatilia madarsa mengine wajue tunadiriki kwenye vikao vya ndani vya nini, lakini mengine wakati mwingine hawayafahamu.
Lakini kitu siku ambayo maamuma pia watachukua jambo la maamuma walichukulia kama maamuma na mashekhe wawaache kama mashekhe waongoze mambo, mimi na imani hiyo siku mambo yataendeka. Lakini meedama kwamba sisi mashekhe kwanza hatujakuwa na umoja wa mashekhe wa Europe au umoja wa walimu ambao tutachukulia kama bana hao ndo viongozi, tuchukue na kiongozi, sidhani kwamba hili jambo litafikia kwenye muafaka mzuri. Na ninashukuru sana kuona kama hili jambo baadhi ya waumini wanalisimamia sana, kulipigia fujo fujo kabisa. Waislamu mashehe wawe kitu kimoja, pawe baraza la mashehe, baraza la maimamu, baraza la walimu. Likiweko hilo, watu ndo watajua mikakati. Lakini kama sisi kati yetu sisi ambao tunasimamia dini bado tungaliki tunakulana kupitia maamuma, huyu anataka kuchukua maamuma wake na achukue maamuma wake, maamuma ndo atuongoze mambo, ili jambo hatutofikia kunako swala zima la kuendesha umma. Ni hayo Sheikh.
Barakallahu fikum wa jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Ahsanallahu ilayka Sheikhuna al-Fadil.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Hujambo Sheikh?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Long time Sheikh Juma Katamara, Allah kuhifadhi. Umemaliza masomo Saudia na Allah amrehemu mke wako Bi Khadija.
Ya Rabbi. Naam. Amin ya Rabbi. Jazakallah khair.
Ni Darahma, ni Darahma Mabudega, Allah kuhifadhi.
Amin ya Rabbi. Waislamu wote. Naam, mashallah tabarakallah. Asante.
Kwa kweli Sheikh, umeongea jambo la muhimu sana. Lazima tuamke, umma tuamke, tuinue Uislamu. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakitanguliza akhera kuliko dunia, na ndio maana wakatoa mali zao na nguvu zao na pesa zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaitekeleza ile aya Allah anasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wakashindana kwa ajili ya Allah ili kuinua Uislamu.
Naam.
Lakini leo unaingia kwenye msikiti, subhanallah, rangi imechafuka, unajiuliza Waislamu tuko wapi? Taa limeharibika, lina mwezi mzima hata hajabadilishwa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atatuuliza yaumul qiyama, kama jinsi tulivyosema.
Asante.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na fikra ya kutengeneza Uislamu.
Amin ya Rabbi dada. Barakallahu fikum.
Sheikh,
Shukran.
na swali langu ni moja, nataka unibainishie ni katika dini ama ni katika utamaduni wa dunia.
Naam. Naam.
Yaani kama vile mtu anaumwa, amefanyiwa operation, kisha wanatangaza msikitini.
Naam. Ndiyo.
Je, hii jambo linaswihi? Liliwahi kutokea zama za Mtume au Mtume alikuwa anatangaza nje ya msikiti ndo anawatangazia labda kuna sahaba ameumwa waweze kumsaidia ila kadhaa? Hii ni katika dini ama ni katika vipi?
Naam.
Nifafanulie zaidi. Hilo ni swali la kwanza.
Jazakallah khair.
Swali la pili,
Barakallahu fikum. Acha niseme hilo.
naam.
Kwa kweli jazakallah khair. Kuhusu swala haya masala ya kumchangia Muislamu amepatwa na matatizo, amepatwa na maradhi, amepatwa na jambo kubwa. Kwa kweli kwa kumtangazia mtu msikitini halaiki za watu, kwa kweli hamuoni kama ni kumshusha mtu heshima yake na kumdhalilisha mtu kwa watu? Ndugu zangu, kwa nini yani? Kwa nini mtu afike katika kiasi hicho kweli? Japokuwa ana haja ndio, hakuja kwa kupenda, amekuja kwa kuzidiwa. Kwa hiyo watu wakae, kuna vitu wanapaswa vinakuwa weak laws. Watu wane watano, fulana ndio fulani, fulana ndio fulani, kam taalu huna, njoni hapa, tunakaa tunadadisi swala fulani, mama fulani anahitaji milioni 5, jameni tujichange change ili tatizo ni letu. Hamalizi mpaka mlipeleke msikitini, mpeleke mikrofoni, alafu mnatangaza na voice ya kutoka nje, mnamwambia nani sasa? Udhalili juu ya udhalili. Waislamu tumekuwa madhalili mafuke wa kiasi gani? Hayo, alafu uchangize sasa milioni 2 panapatikana 500,000. Kisha hada. Ikaeni watu mkae, tuwe tunajua kumaliza matatizo yetu, tuyahisi matatizo yetu, tuwe na uchungu na ndugu zetu na Uislamu wetu. Ndugu zangu, tumefanya nini Uislamu? Kwa hiyo kutangazia tangazia mambo mengi msikitini, Mtume salama haya kuyajuzisha. Hata alikataza mtu kutangaza kitu kimepotea msikitini, akaambia Mwenyezi Mungu akipoteza na usikipati. Matangaza kupoteza kwako vitu vyako msikitini. Huu msikiti sio nafasi ya kutangaza vitu. Hapa ni nafasi ya dhikrillah, nafasi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sio nafasi ya kutangaza vilivyopotea. Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbi. Naam. La pili dada.
Naam, swali la pili ndo la mwisho.
Naam.
Shekhe, mathalan nina nia ya kujenga msikiti na madrasa ya Qur'ani, nitangulize kipi kilichokuwa bora? Nijenge msikiti kwanza au nijenge madrasa?
Dada, inategemea ni sehemu gani ambapo panahitaji hicho kitu. Kama ni kweli wanahitaji sana msikiti sana, ni fasi ambapo hakuna msikiti na kuna Waislamu na wanapata masafa ni marefu na hawana nafasi ya kusalia. Kwa kweli, la kwanza Mtume salama alianza msikiti. Alipoingia Madina, Mtume salama kitu alianza Kuba, alijenga msikiti kabla hata ya kujenga kashambrete kakulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, la kwanza alianza bina masjid, kujenga msikiti kabla ya kitu chochote kile, hata hajajua atalala wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, mama yangu, dada yangu, inshallah inategemea kama kweli sehemu hiyo panaweza kuwa kuna wanamsikiti ama msikiti hauko mbali sana, tunahitaji elimu, tuanze elimu, tuweke elimu. Na kama msikiti kweli nafasi pana wanahitaji msikiti, wako na umbali, hakuna msikiti, tuanze msikiti. Naam, baada ya msikiti tuweke elimu inshallah. Na elimu siku hizi sio elimu tena moja, tuwe na elimu mbili, Qur'ani na masala ya dunia yetu. Hakuna Muislamu atakuwa mtu maana mwenye kuendelea ambao yuko katika na ubao umoja tu, hana ubao wa pili, ubao wa dini tu, hana ubao wa dunia. Atasaidia nini huyu Muislamu kesho? Si ndio maana tunadhalilika na kudhoofika na kunyanyasika na kuwa madhalili na madhaifu, kwa sababu hatubebi vitu viwili, hatuna elimu mbili. Elimu moja haitatufaa, lazima twende na bawa mbili, elimu mbili za kisasa, elimu ya kizungu na elimu ya dini. Jazakallah khair.
Naam, shukran Sheikh, umsalimie Mheshimiwa Shari.
La, barakallahu fikum. Jazakallah khair.
Naam.
Naam, kama kuna mwenye atakuwa iko na maoni, fikra katika hayo ambayo aliweza kutuzungumzia, tunampatia nafasi aweze kufungua mikrofoni yake na kuweza kuchangia. Tumesalia dakika 15 biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, kama kuna maoni, fikra, swali katika yale ambayo Sheikh amezungumzia, na hasa katika hadithi ya mwisho, maneno mazito sana ambayo Sheikh amezungumzia kuhusu Muislamu kujihitamu na mambo ya Waislamu. Leo Muislamu. Salamu warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum. Amina. Barakallahu fikum. Naam, wallahi.
Halo. Salamu alaykum.
Allah alayhi wasallam. Naam.
Hayo, umeona roho nini nishakuuzia?
Ndiyo, tunashukuru sana kwa maoni yako pia ndugu yetu. Nina imani mashekh zetu wanatusikia, na mikakati na uboreshaji katika masala yetu ni masala ambayo leo unakutana kama mfano hapa ni watu wawili watatu ndio wanaboresha jambo, lakini na ndio maana tuliweka grupe fikra za kimaendeleo, fikra za madarasa, fikra na maoni ambayo watu mnakuwa mko nayo. So watu unaweza ukakuta inbox au kaandika pale, ili watu tuwe tunatazama ni yapi ambayo leo tunaweza tukawa tunazungumzia au tunawaleta mashehe waweze kuwa wanakuja kutuelewesha katika njia tofauti. Na vile vile mashehe wako hapa pia wanafanya juhudi na kazi, kama vile mnavyoona kila baada ya miezi mitatu wanafanya mihadhara. Pia inailazimika nanyi pia katika ile mihadhara kuwa mnatoa maoni yenu, Kwa ajili gani au kwa njia gani ambazo tunaweza tukatumia ili watu waweze kujifunza masala muhimu katika hayo ya kuweza kujikwamua. Mkuwe huru Waislamu kwa sasa, mkitegemea kwamba labda viongozi pia na wao ndio kutengenezeni kila kitu. Wakati mwingine na viongozi wanakuwa na ghafilika. Haya ambayo Sheikh amezungumza na fikra za maamuma na wengineo zinachangia kuleta masala muhimu. Mathalan kama yale aliyozungumzia Mama Mgwanga wiki inaisha, tunachukua tunaweka kwenye grupu la masheikh wenyewe wako hapa Europe, wanasikia. Katika kuyasikia yale, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa nusra au akaleta mwelekeo mwingine baadaye, inakuwa inatusaidia pia. Naam.
Barakallahu fikum. Naam, jazakallahu khair kwa maoni mazuri haya Sheikh wangu.
Naam, Sheikh Kudra, barakallahu fikum. Da ziada. Sijui unakuaga Burundi au unakuaga Ulaya, kwa kweli tunakutanaga tu Facebook. Allah azidi kuwahifadhi. Ah, masheri, Allah azidi kuwahifadhi mpenzi wangu. Inshallah tutakutanaga tu. Naam. Naam, Sheikh Kudra, kwa kweli mimi binafsi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na nawaomba mashehe zetu hapa Ulaya, kitu cha kwanza che mtufanyie sisi wanafunzi zenu, wa maamuma zenu, kwanza mtuwekee baraza la mashehe Ulaya. Leo tutakufa kama kisi mnasemaga, wanaolengwa ni watoto wetu. Ile neno linanumaga, wallahi linanumaga, linanumaga Allah. Nasema watoto wangu nitakufa, hawajui msikitini, hawafanyi nini, tu katika hali ngumu, watakuombea dua watoto wetu waje. Najitahidi, nishasema mimi niko single mother hapa Ulaya, lakini ikiwa kila siku madarasa ni yale yale, mnarudia watoto wetu ndo wanalengwa, wanalengwa. Tulishajua kama watoto wetu ndo wanalengwa, maneno sasa yaikae kwenye vitendo. Wallahi natia uchungu kwa kila siku tunakaa kwenye madarasa shehe, tunaongea tu yale yale, tunakunguta jilbabi. Ay, alhamdulillah, leo nimepita kwenye darasa fulani la Ufaransa, la Australia, la Belgike, la wapi. Tunafanya nini sasa?
Naam.
Tuko tunafanya nini tukikaa mimi nikitafsiri na nikiongea na roho yangu? Ehe. What is next? Kitu gani kinafuata sasa? Haya, kesho ni foba. Okay, alhamdulillah nimejaliwa. Wanaongea ni hivyo tu shehe. Shehe ni hivyo tunakwenda hivyo. Okay, Monday ni Belgique. Samedi tena leo ni kule Holande kwa Sheikh Jimmy Meru. Unajikuta tuko mwa yale yale, tunazunguruka tu. Ile ile circle, ile ile tu, ile ile tu. Tunasubiria kule ukubwani hakuna. Si hatuwalaumu mashehe. Eti maamuma tutakuwapangia. Sisi leo hatulijua. Mashehe msipofanya tutafanya nini sisi maamuma? Tuanze kama ni Ufaransa, Sheikh Kudra.
Naam.
Lifanye wafidhalika. Sisi wa Irlanda tutakuja Ufaransa kuyafanya kukusapoti huko. Kama ni Belgique tutakwenda.
Naam.
Lakini ajitokeze basi hata umoja. Jitokezeni Sweden huko basi.
Mashallah.
Swisi.
Mashallah, tabarakallah.
Fanya sababu Sheikh Kudra kama ni wewe. Sheikh Asmani Nduwayo na kuona huko hapa. Fanya sababu hapo penye huko kwa hiyo nchi yako. Da ziada huko Ufaransa. Yoyote ule kama shehe amesema hapa haimaanishi shehe sisi ni wenye dini yetu ni wenye dini. Fanya sababu, anzisha lile lenye umesema hapa Sheikh Kudra, lianzishe.
Sote naam.
Eh bana, kama mashehe watakufuata, si mama watakufuata. Tafuta kama ni msikiti uko wapi, tupange, tufanye nini? Fanyeni sababu hata moja, watakuja, juu wanasikia, ujumbe utawafikia, wanasikia na Allah ndo anajua zaidi.
Naam. Jazakallah khair. Naam. Mama amesema vizuri sana. Alhamdulillah. Tuache vitendo, tuache maneno, twende kwenye vitendo. Zote usikiache chote ndugu yangu. Fanya hata kidogo. Hata kidogo. Chochote haukiwezi. Ma la yudriku kullu la yutruka kullu. Chenye ukiwezi chote ndugu yangu Muislamu. Usikiache chote, fanya utakachokiweza, hata utaulizwa na Allah, athari yako uliacha duniani. Athari gani mmeacha duniani? Mmekaa Europe miaka na miaka, mmeacha athari gani katika jamii yetu, jamii ya Burundi? Mmeacha nini? The Burundians, mmeacha nini kama vile dini, kama vile symbol ya Uislamu wenu? Mmeacha nini Waislamu ambao wako nje huku na kule, ambao wanaishi wako na permanent? Mmeacha nini?
Mnazungumza nini? Mmeacha nini? Tutaacha nini sisi ambao tuko Afrika na sisi kama Waislamu tuko tunaneemeka kwenye waliachia wababu zetu, wenye walituachia manyumba, wakatuachia misikiti, wakatuachia madrasa, mpaka madrasa zimeshindwa hata kufanyia renovation, zimekuwa za chini, zimekuwa za hali ya duni, hali hakuna walimu, hakuna malipo, hakuna wanafunzi. Mahadha Waislamu, tuko wapi sisi Waislamu? Na ile hali uwezo tunao na knowledge tunazo, nini? Mbona jamii za kinaswara sio hivyo? Jamii za kinaswara sio hivyo ndugu zangu, na jamii za kishirikina sio hivyo. Sisi tumekuwa nini? Kutoheshimu mashehe, kutoheshimu viongozi wetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atusamehe kwa kweli.
Ndio kuna nadhani Sheikh, tunashukuru kwa darsa ya leo na kwa yale ambayo nadhani kwamba ameleta hisia kubwa sana kwa Waislamu.
Barakallahu fik.
Alhamdulillah.
Lazima tufanye kitu inshallah.
Nami pia napenda kusema kila siku audio kama vile hizi huwa nazichukua nami nazipeleka kwenye umoja wa Waislamu, umoja wa mashehe au watu wa dini, wanapozisikia huenda zinaweza zikaleta hamasa. Nashukuru sana kwa darsa kama leo hii, na tunarudisha mikrofoni yako kama kuna nasaha au kutufungia kikao. Karibu Sheikh.
La wallahi, jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu atujaze khair na atuwafikishe kwa anapenda na ridhia subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli tuwe jamii ambayo yenye kulenga, tuwe na objective, tuwe na vision. Kwani hatuna vision sisi? Kwani hatuna vision sisi? Yaani sisi Uislamu wetu ni wa kitembei. Uislamu wetu ni wa kuokota okota. Sisi aje Waislamu kama Waislamu, kama Uislamu wetu sisi ambao uko share dini nature, dini natii kutoka kwa Allah. Hawa wazungu wenyewe wanaililia, wanaiomba, wanasema moyo wa Uislamu, mbona mko na kanzi, mbona mko na utajiri mkubwa? Hii Qur'ani yenu mbona ina mambo? Lakini muri mpumyi, muri mpumyi, ni vipofu hamuoni, mna masikio hamsikii, mna masikio lakini hamsikii. Ndugu zangu Waislamu, tujirudi ndugu zangu, kwa kweli turejee kwenye asili ndugu zangu, na turejee kwenye asili ya dini yetu ndugu zangu. Tukienda hivyo ndugu zangu, basi msingi wa dini yetu ndugu zangu ni elimu. Iqra, tusome, iqra, tuwe watu wa elimu, tuwe watu wa kusoma ndugu zangu, tusome ndugu zangu, haya tutaelewa na tutayafahamu ndugu zangu. Hakuna jamii itakwenda bila kusoma, haiwezekani ndugu zangu, haiwezekani. Na tutakaa kila saa yale ambayo tumekaa nayo huku ndo tunakwenda nayo nje, tunakaa nayo nje, ni husuda na uchafu na roho mbaya na baghadha na shahna na chuki na nini na umbea na uongo. Hayo hayawezi kutufaa ya Rabbi. Tena tunakuwa na vijiwe samli, vijiwe asali, vijiwe nini, vijiwe bleba, vijiwe gani hivyo tena ya Rabbi? Tuungane kwa ajili ya tauhidi, tufanye, tuache athari, tuache kile ambacho hata watoto wetu watasema hara abagabo, hachi abagabo kuri iyi si, walituachia wazee wetu, walituachia mama zetu. Minal mu'minina rijal, katika wanaume kuna wanaume, katika wanaume waumini kuna wanaume. Mungu atuweke miongoni mwa hao. Mashekhe zangu, wazee wangu, mnanifuata, mnanisikia, mama zangu, shangazi zangu, wadada zangu, wakubwa zangu, mashekhe zangu wakubwa wote, ya Rabbi mnanifuata. Na wallahi haya yote tunayasema kwa uchungu wa nafsi, kwa kweli, sio huko kwenu, sio huku kwenu, sio huko kwenu, sio hapa kwetu. Kwa kweli hali kadhalika ni la haula wala quwwata illa billah. Mungu anusuru umma, Mungu anusuru Uislamu na Waislamu wa Burundi na ulimwengu mzima ya Rabbul Alamin. Tujielewe, tujitambue kwa kweli, tuamke, tuamke kwa kweli, ndugu zangu Waislamu. Barakallahu fikum. Ya shekhe wangu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yote anapenda maridhia. Na shukuru sana kwa kupata fursa hii kwa leo ya Rabbi. Mungu akulipeni kheri shekhe wangu na wote ambao wametufuata katika darsa hili la leo ya Rabbi, na madarsa yote ya Rabbi. Mungu awalipeni kheri kwa kutumikia Uislamu na Waislamu ya Rabbi, akuzidisheni katika mema ya hasani zenu siku ya Kiyama inshallah, mizani yenu siku ya Kiyama.
Insha Allah taala. Ni hayo tu shekhe wangu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Jazakum.